2022 tunaikata mbuga, au sio?
Ndo tumeanza alhamdulillah.
Sawa, na gari ambayo tulipewa na Diamond bado tunayo still.
Ndio hii hapo unavyoiona kama kawaida.
Ni IST namba D, plate number 913.
D yenyewe kabisa. Naam, naam.
Ni zile za mwishoni mwishoni kabisa kuingia kabla tujafunga bandari.
Naam kabisa.
Sawa, tuseme hongera.
Shukrani sana mzee.
Sawa. Umekuwa hodari kwenye kuposti kwenye page ya Wasafi, unakuwa unatoa challenge muda mwingine, picha hii na picha hii tofauti yake iko wapi? Unafikiri content namna hiyo uliwaza nini mpaka kuanzisha content design hiyo za kwa challenge labda mashabiki ambao wamefollow page ya Wasafi TV?
Ujue unapopewa kazi lazima uwe kidogo una ubunifu. Unaona? Lazima uwe na ubunifu wa kujiongeza kwenye kazi. Siku zote kwenye kazi unapopewa usiendeleze tu kufanya kile kitu ulichopewa ufanye. Lazima ujiongeze, kuweka ubunifu ili watu waendelee kufuatilia peji zenu hivyo. Ni ubunifu tu ambao unatokea na kwa nao basi.
Sawa, page ya Wasafi inakuwa ni miongoni mwa page za record label ambazo zina followers wengi kabisa hapa Tanzania. Umaridadi wa Wasafi kufuatiliwa unafikiri unasababishwa na nini?
Umaridadi wa kufuatiliwa nahisi unachangia sana sana na content tulizonazo. Unajua sisi tuna msanii mkubwa Afrika. Wasanii kama Diamond, Rayvanny, Zuchu, Mbosso, Lavalava, wote hao wasanii ni wasanii ambao ukiwapanga kwenye top 10 ya Tanzania lazima watakuwa kwenye top 5. Kwa hiyo lazima watu jua wanapenda kitu kizuri. Kitu kizuri huwa kinafuatwa. Kwa hiyo sisi tuna kitu kizuri, ndio maana watu wanatufuatilia zaidi. Naam.
Sawa, kwenye hiyo list lakini Lavalava hujamtaja, ni kwamba umemsahau ama umemhesabia katika wasanii wakubwa wa WCB?
Nimemtaja bwana.
Hujamtaja Lavalava.
Nimemtaja.
Ni kweli ulimtaja Lavalava?
Taja.
Kweli?
Utaisikiza interview utasikia.
Okay. Sawa, zinapokuja comment, wewe ni mtu ambaye unapost kwenye page ya Wasafi. Zinapokuja comment ambavyo unapompost Lavalava kuhusu ngoma zake mpya, mashabiki sometimes waga na crush, na mimi nimekuwa shahidi miongoni mwa comment ambazo zipo kwamba hana mziki, kashapotea. Mtu ambaye unaendesha account ya Instagram zinakukata vipi wewe kama wewe, lakini pia unaweza ku prove it wrong ambao wanaamini watu Lavalava wamepotea.
Ujue bwana, siku zote kila mtu ana mtazamo wake. Mashabiki tunao aina nyingi. Sawa. Tuna mashabiki ambao wanatufuatilia kwa ukaribu, wanapenda kazi zetu. Kuna ambao wapo lakini kwa kuangalia labda sisi tutafeli wapi, umeona. Lakini kuna wapo ambao hata kama tukitokea tumefeli sehemu, wao wapo na sisi.
Sawa, hivi kuna moment yote uliposti page alafu kwenye page Diamond akamendi kweli kweli kiasi kwamba alikuomba akasema dai bana boss naweza kanyelewa kweli hapa kwa hii post ambayo nilikuwa nimepost.
Kwa kumind hamna, kwa sababu kitu cha kwanza mpaka kunikabidhi ina maana aliniamini. Sawa, binadamu tunateleza labda kwa kukosea, lakini aliniamini akanipa kazi. Naam, kwa hiyo nafanya kitu ambacho kiko sahihi, lakini zipo ambazo zinakuwa zina makosa na sahihishwa, lakini sio kwenye kumaindiwa hivyo kwamba kawaida tu kikazi.
Na maindiki kidogo, lakini boss kwamba umezingua Bravest.
Sio kumind, yani sio kumind, yani ni kikazi kwamba hii iko hivi, hebu irekebisheni au hiki msije mkakiweka, yani hivyo. Lazima kiongozi lazima afuatilie kazi zake, kwa sababu zile ni kazi zake tunafanya, lazima afuatilie ajue kazi zake zinaendaje. Kwa hiyo hawezi kuwa ni boss alafu afuatilie kuona vijana wake mnafanyaje kazi, na jinsi anavyokuwa anakurekebisha unajifunza kesho yake usikosee tena kama vile alivyokuelekeza.
Kwa kuna story kwamba Diamond na msanii wake Zuchu wana date, and of course umeona msanii kama Romy Johnson pia akiweza kuwatania. Ukweli uko vipi? Na hizo comments zinakuja kwenye page yenu ya Wasafi.
Ujue umesema Romy Jones huwa anawatania.
Waga na post kiutani, lakini mashabiki wanadai kwamba Diamond na Zuchu wana date. Ni kweli Diamond na Zuchu wana date?
Kitu cha kwanza kwenye upande wa kudeti haiwezi kuwa kweli, kwa sababu yule ni msanii wake, lazima amtreat vizuri ili kummotivate pia. Ujue bosi unatakiwa karibu na watu wako. Kwa hiyo Simba anavyokuwa yupo karibu na wasanii wote, ukizingatia wakati anatoka Rayvanny pia ilikuwa vile vile.
Nahisi kama mshawahi kuona picha anamfunga viatu, ushawahi kuona eh? Anamfunga kamba za viatu. Mbosso vile vile alijitoa sana kwenye uzinduzi wake, alienda Lavalava hivyo hivyo. Kwa hiyo hata kwa sasa hivi Zuchu ni kipindi chake ambacho anatakiwa ajitahidi kumzingatia sana, kama hivi unavyoona, sijui labda alikuwa unaona labda wanakuwa wote muda mwingi. Kwa ni ile kwamba bosi msanii anapokuwa ndo ametoka, lazima bosi awe naye karibu kuhakikisha na kazi zake zinaenda vizuri. Nao kwa upande wa RJ jinsi anavyomtania, ujue sisi bwana, sisi ni kiwanda, tunajiita kiwanda cha burudani Tanzania au East Africa. Kwa tunaburudisha kwa njia tofauti tofauti, hata vile RJ anavyofanya na watania vile ni mojawapo ya burudani ambayo tunaitoa Wasafi. Kwa hiyo tunahitaji watu waendelee kuburudika, vitu kama hizo.
So kweli ni vipi sasa? Maana kuna siku pia alimwita shemeji Zuchu.
Ndo nimekwambia sisi ni kiwanda cha burudani, kwa hiyo lazima watu waburudike.
Sasa huu shemeji mbona unazunguka pale pale kwa wasanii hawa hawa? Na ndio maana tuna watu wanahisi hivyo.
Oh, nani alimuita shemeji?
Roma Johnson alicomment kwa Zuchu, bi harusi mtarajiwa.
Sasa bi harusi mtarajiwa, kwani Zuchu unahisi anaweza akawa single? Zuchu?
Sasa hapa ndio kwa watu wanahisi anadate na Diamond.
Sasa kuhisi watu huwezi ukawapangia kitu gani waongee. Umeona? Huwezi ukawapangia, huwezi kumpangia mtu bwana hebu ufanye hiki. Kila mtu ana kitu chake anavyoona kinaenda, anaongea hivyo. Ila siku labda wao kama ipo, kama wao wakiamua kusema watasema, lakini mimi ninachoona ni kazi. Ya, ni kazi tu, hamna kingine. RJ kama kawaida nahisi mnamjua, matani kidogo, ni burudani, tunaendelea kutoa burudani tu kwa mashabiki.
Burudani ziendelee.
Burudani ziendelee. Naam, naam.